Complete. Because God is complete. Somebody shout a good amen. So, because God is complete, we need also to offer sacrifices that are complete. Na ndio maana Yohana anapoona pembe, anaona pembe saba. That is completeness. Anapoona macho, anaona macho saba. That is completeness. Na pia inasimamia Roho wa Bwana ambaye atakuwa anatembea katika ukamilifu katika ulimwengu. So when we are offering any offering, any sacrifice, we should burn it completely because the number of God is the number of perfection, the number of completeness. So we must burn our offerings to complete in Jesus' name. So when we are burning an altar, we are burning an altar in a sacrifice in an altar. We are burning that wakati ambao hauweki moto. Sasa hiyo ambayo unatoa dhabihu, maana unaona dhabihu ya Yesu ilikuwa ya damu, na dhabihu zote za damu tumeona zisiposhughulikiwa zitaoza. Sasa ukiweka dhabihu kwa madhabahu ukose kuweka moto, unaiasha siku 2, siku 3, siku 4, siku ya 5 utaanza kusikia harufu mbaya. Na hiyo ndio ilionekana in the book of John chapter 11, wakati Martha na Mariamu, yani Martha na Mariamu wameita Yesu, wanamwambia Joe, your friend Lazarus is sick. The Bible says Yesu akasema na twende ng'ambo ingine tukahubiri. Akaenda for another 3 days. And the Bible says anakuja the fourth day. And the Bible says wanamwambia Yesu, ungelikuwa hapa Lazarus hangekufa. Sasa yuko kaburini, ana siku 4 na tayari ananuka, ameoza, ananuka. Usipoweka moto kwa dhabihu itaoza. Na ndio maana dhabihu zingine kanisani zimeanza kunuka. Watu wanaimba nyimbo lakini hazifiki mbinguni. Watu wanaendelea na neno lakini halichomi mioyo. Watu wanatoa sadaka lakini sadaka haifikii Mungu. So zimeanza kuoza, maana mtu ako na madhabahu, ametoa dhabihu lakini hana moto. Alianza kuoza. Na nyinyi nawaombea dhabihu zenu sizioze katika jina la Yesu. Hakuna wakati ambao dhabihu yangu inapaswa kunuka nikiwa na moto. Let me take you to the other side. When you have an altar and you have a sacrifice and you have fire, that particular altar will produce a fragrance. Hiyo ndio nilizingatia, nataka nizingatie sana. Sasa ukiwa na dhabihu, uko na madhabahu na umeweka moto, sasa unateketeza dhabihu. Na ndio maana nimewasomea Genesis chapter 22. Huyu Abraham ameitwa na Mungu, anaambiwa na Mungu, take your son, your only son, whom you love, and take him to one of the mountains in the region of Moriah that I will show you. Then the Bible says, verse number 3, early in the morning Abraham rose up. Then akaanza kujiandaa. Na ninataka muanze kujiandaa. Jina la Bwana lisifiwe. Yaani ameanza kujiandaa, amechukua punda, amechukua watumishi, then amechukua Isaac, alafu hajasahau na kuni za kutoa dhabihu. Maana anajua ninaenda kutoa dhabihu ya kuteketeza. Naenda kutoa, tayari niko na dhabihu. Isaac ndiye dhabihu. Mungu ameninenea. Mlima amenipatia, ameniambia enda katika region of Moriah, that is the altar. So God has given him the altar. He has given him the sacrifice, Isaac. Halafu Mungu hajamwambia chukua punda, chukua kuni, hajamwambia chukua kisu, lakini anajua mahali popote ambapo kutakuwa na manukato lazima kuwe na kuteketeza. Na amechukua kuni, ametembea na kuni na watumishi na Isaac. And the Bible says alipofika area hiyo anaambia watumishi, kaeni hapa, mimi na Isaac twende mlimani tukatoe dhabihu, baadaye nitaweza kurudi. Na wakiwa kwa njia, Abraham amenyamaza tu, Isaac anamuuliza swali, baba, mimi naona punda, mimi naona watumishi, mimi naona kuni, mimi naona kisu, lakini wapi dhabihu ya kutolea Mungu? Abraham anamwambia Isaac, Mungu atapeana. But the word is, he never left his home without the woods and the wood. Na sasa naona wakati huo walikuwa pengine wanawakisha moto kwa njia tofauti na sisi. Kwa njia tofauti na sisi. Lakini kama ingekuwa ni wakati wetu, tungeweka kiberiti kwa mfuko, maana tunaenda kuwakisha moto. So where there is an altar, there is a sacrifice. And where there is a sacrifice, you need to add fire so that you can have a fragrance. And I pray today, may the fire of the Holy Spirit be upon you in the name of the Lord Jesus Christ. The fire then was the physical fire. Walikuwa wanawakisha moto wa kawaida. Wanawasha moto, wanateketeza. Ukiangalia Jephthah in the book of Judges, Jephthah anatolea Mungu msichana wake na anamtoa kama dhabihu ya kuteketeza. Ukiangalia David in the book of 1 Samuel, anatoa dhabihu ya kuteketeza. Ukiangalia Noah in the book of Genesis chapter 8, anatoa dhabihu ya kuteketeza. Anawasha moto. Ni moto, physical fire, moto ambao inaweza kukuchoma ukiguza. Na hii ndio inatendeka katika moto. Wakati ambao tunachoma, unapochoma nyama, mahali popote unapochoma nyama, ni nini unasikiaga? Especially saa hii tuko fasting, unasikia nini? Ukiwa fasting, unajua kaharufu kanakuaga, kanatokaga mbali. And I don't know what happens. Maana wakati ambao uko na njaa, unasikia hata kaugali kakinuka vizuri. Yaani mtu akipika ugali hata saa hii, unauliza nani huyu amepika ugali na vile inanuka vizuri. Eh? And then from there, nyama inapochomwa mahali popote, what do you feel? Ni nini ambao unasikiaga? That is smell, a good smell. Unasikia nyama choma, unasema kuna mahali kumechomwa nyama. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Anataka tuchome dhabihu, apokee ile manukato na aseme katika mapua yake hiyo dhabihu inanukia vizuri, ina manukato. Blessed be the name of God. I say blessed be the name of the Lord. So when you burn your altar, then you are telling God, finally, the result will be fragrance. The result will be fragrance. Itakuwa manukato. Moto inafanyaga nini? Number one, moto ina harden. Moto ina harden. Moto inafanya dhabihu iwe hardened. Tulikuwa tunafanya ile kitu inaitwa clay wax shuleni. Na clay wax tulipofika mahali tuliambiwa inawekwa kwa oven. Na oven kazi yake ilikuwa ni kuchoma hizo nyungu. Ukichoma nyungu inakuwa hardened. Nyungu usipoichoma itakuwa soft. Na ukimaliza hata ikichomwa na jua ya kawaida, kuna ile ugumu ambayo haitakuwa nayo. Maana haijapitishwa kwa moto ili iwekwe moto ikawe gumu. Hiyo ni kumaanisha namna gani? Wakati hiyo nyungu itawekelewa kwa moto, maana hiyo nyungu kazi yake ni kuwekwa kwa moto. Wale ambao pengine wamezaliwa juzi, pengine wanaweza kuwa na shida ya kuelewa, na wale wamezaliwa Nairobi. Lakini wale wa kitambo na wale wa kuzaliwa mashinani wanaweza jua nyungu kazi yake ilikuwa ni kupika githeri na inachemsha supu vizuri. Sijui kama mshawahi kunywa supu ya poleni, ninaongeza njaa katika maisha yenu, poleni. Najua mko na njaa, lakini poleni, ninaongeza njaa. Sijui kama ushawahi kunywa supu ya nyungu, imechemshwa na nyungu. Hata githeri yenyewe ya nyungu ni tofauti na ya sufuria. Na sio nyungu hizi tunanunua Nairobi za mabati, hizi zile nyungu ambazo zinatokana na clay. So lakini kile ambacho kinafanya nyungu iweze kuwa hardened ni kwa sababu kazi yake itakuwa kuwekelewa kwa moto. Kwa hivyo itakuwa na kazi rahisi inapowekelewa kwa moto, itakuwa tayari imezoea moto. Na ndio maana Yesu anapoongea na wanafunzi anawaambia kwamba mkae Jerusalem mpaka mtakapofikwa na nguvu kutoka juu mbinguni. Anajua ile mateso ambao wanafunzi watapitia, and he wanted them to be hardened through fire, to receive the fire of the Holy Ghost. Na ndio maana Acts chapter 2 Wanapokea moto wa Roho Mtakatifu, wanachomwa na moto wa Roho Mtakatifu, maana baadaye watai